Sema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Baba, katika jina la Yesu twasogea kiti chako cha rehema na neema, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wewe Mungu uishie milele na milele, wewe ambaye hubadiliki, wewe ambaye fadhili zako ni za milele, wewe ambaye wema wako haufananishi na chochote ama na kingine kile, mfano wa ajabu. Tizama, twauona upendo wako hata katika Pasaka kuu, jinsi ulitupenda ukamtoa mwanao wa pekee, naye akatupenda na akakutii, akakupenda, akayatoa maisha yake kwetu. Mungu ni asante, ni asante Bwana. Tusaidie Bwana kuona wema wako na kutambua upendo wako. Asante kwa ibada ya leo, tunaikabidhi mikononi mwako. Mungu, hatufai, hatukubaliki. Posa tunakuomba Mungu kapeleleze mioyo yetu, fikra zetu na mili zetu na mienendo yetu Bwana. Kama kuna chochote Bwana ambacho hakikupendezi, Mungu kiondoe katika jina la Yesu. Mungu, tumekutenda dhambi. Wiki mzima tumekuwa na shughuli zetu. Tutakase mchana wa leo, tutakase Bwana, tukubalike kusimama katika ibada takatifu, kwa sababu ibada hii ni yako Bwana, wewe ndiwe ibada. Roho Mtakatifu, shuka kama siku ya Pentekoste Bwana, shuka ukanene nasi, shuka Bwana ukatuongoze kukuabudu Mungu uliye hai. Shuka Bwana, wengine ni wanyonge, wengine hatuna nguvu, wengine tumebeba mizigo mizito, wengine tumefiwa, wengine Bwana tuna mapito mbalimbali. Mungu tushughulikie sote. Ulisema siku sita tutende kazi, lakini siku ya saba ni ya Sabato, kaiweka wakfu. Mungu, tumekuja kwa kukutii. Pokea sala zetu, pokea uimbaji wetu, sikia dua letu Bwana. Ibada takatifu, tukuka Bwana. Walioko nyumbani, katika mtandao na hapa na kwingineko kote Bwana, pokea sifa, pokea sifa, kajitukuze leo. Mungu, tuzuru sote, tembelea kila mmoja wetu. Siku ya leo ni siku yako Bwana. Bariki, bariki Bwana, shusha vibaraka vyako, wewe ni Mungu. Amen.
Bwana asifiwe. Tasoma Zaburi ya leo, Zaburi ya 133, mistari mitatu ya Zaburi iliyopo ya 133. Tasoma mstari wa kwanza hadi wa tatu. Tasoma katika jina la Bwana. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni.
Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam, uzima hata milele. Amen.
Amen.
Basi tukiwa tumesimama tukiri imani ya mitume inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo,
Mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, shirika la watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Amen.
Praise and worship band.
Amen. Basi tukiwa bado katika uwepo wa Roho Mtakatifu, tunaenda kumwimbia Mungu, kumwambia kwamba yeye ni Mungu mkuu, anaweza yote. Yale yote tunayomuomba, yeye ana nguvu na ndiye tunayemtumainia na anaweza. Amen.
Amen.
Amen. Wewe ni Mungu mkuu, unaweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, unaweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, unaweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, unaweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, wabariki.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mchana wa leo nimeokoka. Yesu ni Bwana wangu, namuinua namfurahia. Kwa kweli hakuna Mungu kama Mungu Yehova. Wakati huu wa Pasaka mimi nimejawa na furaha, na wimbo unaobubujika moyoni mwangu ni kwamba Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Amen. Hebu tukiri pamoja. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo,
ananipenda.
Sifanye kwa ishara. Mungu ni pendo, watu.
apenda Mungu ni pendo, ananipenda.
Amen. Hebu tukiri tena. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo,
ananipenda.
Amen. Amen. Kweli anapenda watu, lakini lazima pia ujimudu kwamba anipenda mimi. Amen. Amen. Alinipenda sana mpaka akamtoa mwanaye Yesu Kristo. Naye Yesu akanipenda zaidi na kutii Baba yake, akanifia msalabani. Ningali mwenye dhambi, akanipenda. Je, sasa nimeokoka, si upendo wake ni mkuu na zaidi? Kama Wakristo nina ujumbe, na ujumbe nilio nao unatoka katika Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu. Na wakati mwingine nikisoma Biblia mimi hudondokwa tu na machozi, na ni neno la Mungu. Najua tumelichukua kama ni neno la kihistoria ama tu ni data tu hivyo, lakini neno la Mungu. Na Yohana ni yule ambaye alikuwa rafiki ya Yesu wa dhati. Hata Yesu aliegemea kifuani mwake wakati wa Pasaka ile ya mwisho, mpaka Yesu anapoenda kusulubiwa msalabani, akamwangalia Yohana akasema, huyu ndio mamangu, namwachia mikononi mwako. Na akamwambia Maria, mwanao ndio huyu. Upendo mkuu. Sasa Yohana akiandika kuhusu rafiki yake, basi huwa anasikia huyu ni mwandani kabisa, anatutobolea siri zao. Ikawa jioni moja ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Shalom aleikum. Shalom aleikum. Amani iwe kwenu. Hizi ni salamu za kutisha na kustaajabisha. Yesu hapo mbeleni labda walikuwa wanagoteana WhatsApp, lakini sasa anakuja hapa anawaambia amani iwe kwenu, shalom aleikum. Na Biblia inasema katika mstari wa 19 kwamba kanisa la kwanza walikusanyika wamefunga milango kwa hofu ya Wayahudi. Hakuna kitu kibaya kama kuishi katika woga ama hofu ya binadamu mwingine ama mapepo. Wewe huwa ni mtu wa wasiwasi, wewe huwa ni mtu hata ujielewi, una wasiwasi tu. Kwetu Mashariki, niwakumbushe tu, tulikuwa kuna mabasi ambao tulikuwa tunapanda kutoka hapa kituo kimoja hadi sehemu nyingine, na ukifika mahali panaitwa River Road ama jeshi la wokovu, ulikuwa hapo ni uchunge mfuko wako, kwa sababu kama una kibeti huku nyuma, kama vile wa Amerika tunaweka vibeti, na kwambia ukishuka utakuwa licha ya kibeti. Mimi nilipona. Unapigwa ngeta tu hivyo tu, puf. Sijui kama mwelewa kupigwa ngeta hapa Amerika. Tumetoka mashariki, tumetoka mbali. Usituone kwamba tumejivalia nadhifu ukadhani kwamba hatukutoka ghetto. Kijana wangu alikuwa ananikumbusha bafu na chumba cha msala cha kule mashariki. Sasa hapa tuna hata beseni unaogelea huko ndani tu, unaogelea kifahari. Wapendwa, tulitoka kwenye beseni ile ya ama unachukua mkopo wa maji ndio utas. Wapendwa, tumetoka mbali. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Kanisa lina hofu. Hebu tizama saa hii, kanisa lina hofu. Tizama Wakristo saa hii, tuna hofu ya COVID. Hata juzi nikasikia wamepiga marufuku nchi zingine kwa sababu COVID yao ni ya hali ya juu. Ni sampuli zingine, mawaves zingine, variant zingine wanaziita sijui nini. Na ni kukohoa tu, ni flu, mafua tu. Je, kama ni malaria ya Mungu, na hii ni kukohoa tu. Na kuna nyingine Biblia inasema inakuja. Bwana asifiwe. Hii itakuwa ni kifo. Ni kama nyuki, ni kama nge. Sijui itakuwaje, kwa sababu Mungu atusaidie. Walikuwa na hofu ya binadamu.